Barnabas Ngusa kutoka mkoani Tabora. Karibu sana. Wageni waliokaa jukwaa la Spika. Wageni 30 wa Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete mbunge ambaye ni waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambao ni sekretarieti ya Baraza la Mawaziri kutoka nchini Somalia. Nao ni kama ifuatavyo. Tunaye ndugu Zaveri Daudi, naibu katibu mkuu utumishi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi na Utawala Bora, ambaye ameambatana na wageni. Asante sana. Tunaye Dr. Ernest Mabonesho, mtendaji mkuu wa Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania, ameambatana na wageni pia. Asante. Tunaye ndugu Abdirisak Ali Ibrahim, naibu katibu mkuu wa Baraza la Mawaziri la Serikali ya Jamhuri ya Somalia na ndio kiongozi wa msafara. Karibu sana. Tunaye ndugu Mohamed Abdurrahman, mkurugenzi wa Baraza la Mawaziri la Serikali ya Jamhuri ya Somalia. Karibu sana. Wapo wakurugenzi na maafisa wa sekretarieti ya Baraza la Mawaziri la Serikali ya Jamhuri ya Somalia. Asante sana, karibuni sana bungeni. Asante sana. Asante sana waheshimiwa wabunge. Wageni wa waheshimiwa wabunge. Wageni watatu wa Mheshimiwa David Ernest Silinde mbunge ambaye ni naibu waziri wa kilimo ambaye ni wakulima kutoka mkoani Morogoro. Karibuni sana bungeni. Mgeni wa Mheshimiwa Tarimba Gulam Abbas mbunge, ndugu Mwane Osman ambaye ni mtangazaji wa East Africa TV kutoka jijini Dar es Salaam. Karibu sana. Wageni wawili wa Mheshimiwa Kenneth Ernest Nolo mbunge ambaye ni mfanyabiashara kutoka jijini Arusha. Karibuni sana. Wageni wawili wa Mheshimiwa Yohana Steven Msita mbunge ambaye ni wapiga kura kutoka Manyoni mkoani Singida. Asante, karibuni sana. Wageni wawili wa Mheshimiwa Mwita Mwikabe Waitara mbunge ambao ni familia yake kutoka jijini Dodoma. Karibuni sana bungeni. Wageni watatu wa Mheshimiwa Mariam Azan Mwinyi mbunge ambao ni familia yake kutoka Chake Chake Pemba. Karibuni sana. Tunao wageni wawili wa Mheshimiwa Dr. Christina Christopher Mzava mbunge ambao ni marafiki zake kutoka jijini Dar es Salaam. Karibuni sana bungeni. Tunao wageni watano wa Mheshimiwa Silvia Francis Sigula mbunge ambao ndugu zake kutoka jijini Dodoma. Karibuni sana bungeni. Tunao wageni 100 wa Mheshimiwa Muhsin Haji Usi mbunge ambao ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kutoka mkoani Morogoro. Karibuni sana hapa bungeni. Mheshimiwa Bunge, tunao wageni waliotembelea bunge kwa ajili ya mafunzo. Tuna wanafunzi 6 kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Karibuni sana bungeni. Tunao wanafunzi 54 na walimu 5 wa shule ya awali Bonjuu kutoka jijini Dodoma. Karibuni sana walimu na wanafunzi hapa bungeni. Tunao wanafunzi 80 na walimu wawili kutoka taasisi ya Uhasibu Tanzania ya jijini Dar es Salaam. Karibuni sana wanafunzi na walimu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Bunge, nalo tangazo kutoka kwa Katibu wa Bunge. Katibu wa Bunge anawatangazia waheshimiwa Bunge. Waheshimiwa Bunge, mnatangaziwa kuwa siku ya Jumanne tarehe 5 Mei 2026 Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, atalihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia saa 5 asubuhi.
Waheshimiwa wabunge, tukio hili muhimu na la kihistoria ambalo pia litafuatiliwa na viongozi wakuu wa kitaifa linalenga kuimarisha ushirikiano na udugu kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Kenya. Waheshimiwa wabunge, wote mnahimizwa kuhudhuria bila kukosa siku hii muhimu ili kumsikiliza mgeni huyo wa kitaifa akilihutubia Bunge na taifa kwa ujumla. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, sasa nampisha mwenyekiti wetu wa Bunge aendelee na ratiba inayofuata.